Jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa Haji Manara, na jana ndo ikawa siku ambayo ameweka special kwa ajili ya engagement kati yake yeye na mpenzi wake Zailisa, ambayo imefanyika pale The Superdome Masaki, na mastaa wengi sana na celebrities wengi sana walihudhuria, wengi sana yani, mmoja wapo akiwa ni mshikaji wake wa damu Diamond Platnumz. Diamond alikuwa ni moja kati ya marafiki zake Haji Manara ambao sio rahisi kukosa katika event hii, na kama kawaida muda wa zawadi ulivyowadia, Diamond Platnumz alitoa hotuba ya maneno mafupi kumtaka Haji Manara ampende Zailisa na ndo awe mke wake wa mwisho. Yani hapa ni kama sungura anamshauri sungura mwenzake, so mambo yakawa kama hivyo na ukafika muda wa zawadi sasa. Sasa Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wao waliahidi kumchangia milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Manara ambayo anapanga kuijenga hivi karibuni, lakini Haji Manara alikuwa hataki ahadi bana, so akawa amewachana pale kwamba hataki ahadi, anataka mzigo cash uwekwe pale mezani, kwa sababu yeye huwa anatoa cash kwenye event zao ambazo huwa wanazifanya Diamond pamoja na Ommy Dimpoz. Maana sometimes Diamond Platnumz mjanja mjanja sana, anaweza akakupanga pale, oh, nitatoa milioni kadhaa, alafu ikawa hivyo. So Haji Manara huenda anamjua, kwa hiyo Haji akawa amekaza kwamba anataka cash. Nitakuwekea video hapa utaona. So ukiachana na hili pia Diamond Platnumz amewaomba TFF wampunguzie adhabu Haji Manara na wamfungulie kama ikiwezekana, kwa sababu sio busara mpaka sasa yuko kifungoni. Sikiliza hapa, alafu mwishoni utatoa komenti yako juu ya hicho ambacho amekisema Haji Manara na kile ambacho Diamond Platnumz amewaambia TFF kwamba wampunguzie adhabu na ikiwezekana wamfungulie kabisa Haji Manara.
Bo Haji, mi sina kikubwa toka kwa ndugu yangu ufungwe pale, tuchangia katika ujenzi wako, pengine inshallah milioni 15 tatu ya siku anzia.
Bwana, hamna keshi, nataka hela sasa. Nataka mzigo. Kodi hii kitabu nani? Mimi natunza sana kwenye event. Diamond birthday yake mwisho nimetunza milioni 10, weka mzigo. Omari nimekutunza, wekeni mzigo. Amuondoki bila mzigo. Wote nimewatunza. Kiwanja sawa, lakini kuna mzigo humu. Mimi natoa sana mizigo kwenye shughuli zenu. Wekeni mzigo.
Na nataka niongee maneno mawili matatu waliokuwa majumbani, sio tu hapa wayasikie. Mwenyezi Mungu amekupa kipawa, Mwenyezi Mungu amekupa nguvu, Mwenyezi Mungu amekupa influence kubwa sana, na ndio wakati mwingine inakuletea matatizo unakutana nayo. Wakati mwingine watu wanakuwa ni chuki tu kwa sababu ya ukubwa uliokuwa nao, baraka Mwenyezi Mungu uliokuwa nayo. Lakini nikwambie ukweli kakaangu, wewe unapambana sana. Mfano sekeseke la wewe kufungiwa kwa ulioyafanya katika nchi kwenye mpira, hata kama tuseme mathalani basi uliteleza, haikupaswa kufikia mpaka leo hujafunguliwa. Yaani hai make sense tu kibinadamu kawaida. Lakini nguvu yako, power uliokuwa nayo, kuna wengine nawaumiza. Wakati mwingine wanipigaga simu na kutana changamoto, wananiambia mdogo wangu, kwa sababu ya nafasi uliokuwa nayo kuna wengine nawaumiza. So vumilia, Mwenyezi Mungu atakusaidia, kifungo chako kitaisha na utaendelea. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakusubiria sana ufunguliwe uje kutuongezea mbwembwe za kwenye mpira. Watu hawapendi ukweli, lakini lazima tukubali huyu bwana kwenye mpira wa Tanzania ana nafasi kubwa. Yaani ana mchango mkubwa. Tukiendekeza chuki za mtu mmoja mmoja, ikiwepo serikali inatazama, ni kudidimiza mpira wenyewe. Kangu, mimi nakutakia kila heri siku yako ya leo kuzaliwa. Mwenyezi Mungu akupe baraka, akupe maisha marefu, upate mafanikio zaidi. Na inshallah Mwenyezi Mungu aweke shani yake. Mimi najua serikali inatusikiliza na tutazama, kuna viongozi wetu pale, wakitoka hapa pia watatusaidia kutufikishia ujumbe, kaka yetu afunguliwe. Yaani hana ubaya gani? Ni mshenzi kiasi gani? Yaani sielewi.